Chawi ndani. Ndio nikawa nimekuja nikapanda bajaji haraka haraka kuja nikakuta watu wamejaa hapa. Kaingia ndani namwambia kuna nini? Mama angalia tu hapo ukutani. Wakawa wameziba mlango. Angalia hapo ukutani naona vitu vinatembea, visichana sichana vinajitwisha maji, vinabeba ndoo, vinapita na wengine wengine wa baba baba hivi. Yaani wanapishana kama mapishano vile. Umo ndani. Kuangalia binti yangu ndio analia, mama mama kuna wachawi humu ndani. Wakaanza kama kuomba, toka tokeni wachawi, pepo toka. Na mimi nikaanza kusema sasa Kere alipotea, anaonekana tena humu. Mama huyu hapo Kere amevaa sweta la shule na uniform na sketi. Mama huyu hapo amebeba ndoo, humuoni mama? Analia binti yangu. Mama Kere huyu hapo mama, humuoni? Ananionyesha. Kwa kweli nilikuwa naona watu wanapishana. Kere na yani naona kabisa mama Kere huyu hapo na wengine wamevaa nguo ya shule, sketi, uniform, sweta. Wanapishana, wanabeba ndoo ya maji, wanajitwisha, wanapita hivi, wengine wanapita hivi. Watu walikuwa wamejaa hapa sasa.
Bibi, tunataka tufahamu Kere ni nani na yuko wapi?
Na nani yako?
Mjukuu wangu
Tunataka tusimulie Kere alipotea mazingira gani?
alitokaga tu mamaka, tulimuulizaga mamake Kere yuko wapi, akasema mama nilikuta mlango uko wazi tu, Kere hayupo, sijui hata alikotorokea tangia mwezi wa 3. Kere hatujamuona.
Mwaka mwezi wa tatu mwaka huu. Na alikuwa ni binti wa miaka mingapi? Si ni binti?
Ana miaka wa 2008 mwezi wa 9.
Okay.
Yuko la 7.
Yuko la darasa la saba. Ni binti.
Ni binti miaka 14 sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo wewe bibi, tunataka tupate uzoefu wako. Wewe ulichokiona, uliona nini kwa macho yako?
Niliona hicho hicho sasa kwenye yako kakitambaa keupe. Wameziba pale mlangoni, vijana walikuwa mle wameziba. Wanasema labda ni mwanga wa nje, lakini wakiziba wa hapa nje hawaonekani mle walivyo hivi hapa hawaonekani, wanaonekana humo humo ndani. Mama ona basi, ona kitambaa hicho kinacheza mama, wanapita. Naona mapishano kwenye ukuta kwenye yako kakitambaa keupe. Naona hadi wekundu wekundu, kuna mtu mwingine kalala hapo chini na kifimbo nyekundu. Mama jamani, kuna wachawi humo ndani. Mama mtu ndio anasala sasa, analia hapo. Mama nisaidie mama, Kere huyo umo, Kere huyo umo nimemuona. Mama si hao wana sweta, wamevaa sweta ya shule.
Na huyo mjukuu wako naye wakati anatoweka alitoweka na nguo za shule.
Nitoka na nguo za shule na sweta.
Wewe wakati unaangalia kwenye hicho kitambaa umemwona?
Alikuwa anasomea wapi?
Mbugani.
Alikuwa anasomea shule ya msingi Mbugani pale.
Wewe wakati unaangalia kwenye hicho kitambaa umemwona Kere?
Yaani mimi nimeona vitoto vingi vingi visichana vimevaa sketi, sweta, ma uniform. Sasa sioni vizuri mimi. Lakini nimeona kabisa picha kamili humo inayochezeka mle. Naona yani kitu kikipita kitu chekundu, unaona zinaanza yani kama vile kwenye TV. Ndio nilichoona hicho. Nimekuja nakimbia. Mama wai wai, tumeona Kere humo. Alafu nikaonyesha na nyumba ya choma kubwa ina mlango huu mmoja. Tunaona watu wanachota maji wanapita wanaingia wanapita hivi. Ndio nilichokiona.
Kwamba nyumba ya choma unaiona.
Nyumba ya choma kubwa na mlango. Ni mlango huu, wala sio ingekuwa inaonyesha milango yote hii ningeiona mle. Mlango huu na nyumba kubwa ya choma. Mama mwanangu nimemuona humo.
Mimi naitwa John Joakim John, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Mbugani. Mimi nilikuwa msibani, kuna ndugu yetu amefiwa pale karibu na Sheri. Nikiwa hapo nikapokea taarifa kwamba kuna watu wamekusanyika kwenye mji fulani kwa kusema kuna mchawi amekamatwa. Na mimi kwa sababu huwa najua mambo ya kiuchawi ni mambo ya kiimani, hakuna anayeweza kumuona mchawi. Mimi mwenyewe nimekuja bila kuamini hiyo. Nikafika ili nidhibitishe nilichokiona, nilikuta watu wamekusanyika wengi, na kila anayemuuliza mchawi umemuona, anasema hapana. Na mwisho akasema mchawi yuko ndani. Nimeingia ndani kuangalia, sikuona kitu chochote, na hata aliyelizusha hili nimemuuliza mchawi yuko wapi, matokeo yake ananiambia unaona hicho kitambaa. Kumbe kwenye dirisha lake ameweka kitambaa cheupe, alafu ule mwangwi unaingia mpaka ndani, unaonyesha watu walioko nje. Na kwa picha hiyo yeye akafikiri ndio wachawi. Ni ushamba kabisa uliokithiri. Mbugani hatuna mchawi hata mmoja, na naomba nijulishe jamii ya Geita yote kwamba Mbugani sina mchawi hata mmoja, na nitoe rai ili isijirudie kwa mtu yoyote kutoa taarifa za uongo na kusababisha taharuki kwa jamii. Uchawi ni swala la imani na hakuna anayeweza kumuona mchawi. Lakini pia ukiwa na imani ya kimungu, maana yake ukiingia kwenye maombi Kitu chochote unachoweza kuonyeshwa ni vita ya aina yoyote kiimani, kiroho, unatakiwa uimalize wewe kama wewe. Maana hata kama ukieleza kwa watu haina ushahidi. Kwa hiyo niombe jamii inapojikita katika kumwomba Mungu, waamini kuwa jambo lolote likitokea utalimaliza kwa njia ya Mungu na sio kwa njia ya ushabiki wala kukusanya watu, kwa sababu vita ya kiroho huwezi kuimaliza kimwili. Kwa hiyo niombe watu wajikite katika imani ya kweli, waepukane na masuala ambayo sio ya lazima yanaweza kuleta taharuki na jamii, kwa jamii, lakini pia kupotosha jamii. Kwanza uelewe, unapopiga yowe kwamba kuna tukio fulani, watu wanakuja wengi sana wa kila aina. Kwa hiyo nilichokiona tu ni watu kuhitilafiana katika maongezi. Huyu anasema nimeona mchawi, huyu anasema sijaona, na mwisho wakaingia kwenye ubishano, wakaanza kupigana. Niseme tu kwamba ni yale maneno ya kishabiki, na mimi nimewatawanya watu na sitaki waonekane, kwa sababu unapokusanya watu unaweza kuhatarisha amani.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.